Karia, lakini pia ni rais wa CECAFA, akikifanya kitendo hicho mbele ya mashabiki lukuki ambao wamejitokeza katika uwanja wa CCM Mkwakwani, ambao hawataki kusimuliwa wala hawataki kuangalia hili kupitia njia yoyote ile zaidi ya macho yao mawili ambayo yatashuhudia fainali ya Ngao ya Jamii kwa mwaka 2023 katika uwanja wa CCM Mkwakwani. Moja kati ya mashabiki ambao wametoka mbali kuja kuifuata dabi kutoka Dar es Salaam mpaka Tanga, na mashabiki wengine ambao wametoka kwenye mikoa mbali mbali ya Tanzania wakiungana na wale ambao wamejikusanya katika jiji hili la Tanga kushuhudia mchezo huu wa fainali. Zuia Ukatili kwa Watoto, kampeni ambayo inaendeshwa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum chini ya Mheshimiwa Waziri Dorothy Gwajima, na imezinduliwa kwa kushirikiana na Shirikisho la Mpira wa Miguu hapa nchini TFF kwa ajili ya kupinga ukatili dhidi ya watoto. Na Ngao ya Jamii imetumika kama sehemu ya kufikisha ujumbe huo kwa wachezaji kuvaa nguo hizo, lakini pia kwa vijana waokota mipira nao pia kwenda kuvaa nguo hizo kwa ajili ya kufikisha ujumbe huo kwa jamii, kuhakikisha kwamba kizazi kijacho kinakuwa salama kwa kupinga ukatili kwa watoto. Lakini mashabiki wa Young Africans wana furaha ambayo wangetamani iendelee baada ya dakika 90 au zaidi katika mchezo huu kwenye uwanja wa Mkwakwani. Lakini kitu ambacho kitawafanya waendelee kufurahi pasi na shaka ni kutwaa Ngao ya Jamii kwa mwaka 2023. Wapo wanaoamini kwamba leo hii wanachinja, wapo wanaoamini kwamba leo hii kutakuwa na magoli ya kutosha kwa timu yao, na hao ni mashabiki wa Young Africans wanaopata jeuri ya kudhania hivyo kutokana na kikosi chao walichokuwa nacho, wanaoamini kwamba ni kikosi bora.